Sasa nyumbani mwa Mungu.
Amina.
Amen. Kichwa cha somo kinasema kutokupuuzia maneno ya Yesu. Andika kichwa cha somo kinasema kutokupuuzia maneno ya Yesu, kuto kuyadharau, kuto kuyachukulia simple, kuto kuyachukulia kikawaida kawaida maneno ya Kristo, maneno ya Bwana Yesu, kuto kuyachukulia simple, kuto kuyapuuzia, kuto kuyadharau maneno ya Kristo. Ukiyadharau hakuna vitu vitakavyotokea katika maisha yako, kwa sababu ndani ya neno la Mungu kuna uzima humo, kuna uponyaji humo, kuna maarifa humo, kuna hekima humo, kuna nguvu humo, kuna ushindi humo. Kwa hiyo ukiyapuuzia, umepuuzia vitu vya msingi kwenye maisha yako. Kuto kupuuzia maneno ya Kristo, maneno ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na leo ni siku njema kwa sababu hatujapuuzia maneno ya Kristo. Kuna vitu vinaenda kutokea kwenye maisha yetu. Kuna jambo jipya linaenda kuumbika leo. Kuna jambo jipya ambalo hautasahau kamwe siku ambayo Mungu alikutendea. Utasahau yale ya zamani yote, mateso yote utayasahau, kwa sababu Bwana anaenda kutenda jambo jipya katika maisha yako. Ndugu wapendwa katika Kristo, niseme tu kwamba haitoshi tu kusema maneno ya Kristo ni zaidi ya maneno ya wanadamu. Niseme tu kwamba haitoshi kuzungumza kusema hivi, maneno ya Kristo ni zaidi ya maneno ya wanadamu. Pia haitoshi tu kuyatenganisha maneno ya Yesu kwa kalamu nyekundu, kwa wino mwekundu, kwa kuweka mstari mwekundu. Haitoshi tu. Lakini pia haitoshi kuyawekea heshima maneno pekee ya Yesu. Pia haitoshi kuyawekea daraja la kipekee. Nasema ngoja nihifadhi hapa, yakaage hapa maneno ya Kristo. Bali maneno ya Kristo yafaa sana kuyasikiliza na kuyaishi, kuyasikiliza na kuyaweka ndani. Yaani ukiyaweka ndani ni zaidi ya kuyatenganisha, unaweka hapo au unawekea kalamu nyekundu kwamba hapa, au unaweka. Yatosha maneno ya Kristo kuyala na kuyaweka ndani na kuyahifadhi ndani, yakawa yanaishi ndani yetu. Hapo utakuwa umefanya jambo la maana, jambo la burudani kwenye maisha yako. Haleluya, haleluya. Bali maneno ya Yesu inatulazimu kuyasoma na kuyashika, inatulazimu. Yaani maneno ya Yesu yafanye kama ni lazima kuyasoma na kuyaishi, kuyasoma na kuyashika, kwa sababu ndani yake kuna pumzi ya uzima, ndani yake kuna ukombozi, ndani yake kuna maisha, ndani yake kuna burudani, ndani yake kuna ushindi, ndani yake kuna uponyaji. Kwa ukiwa umeishi ndani, umeyaweka ndani, ndani yako unatembea na chemchemi zenye uzima zinatiririka tu humo ndani. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo maneno ya Kristo ni zaidi ya vile tunavyofikiria, ya vile tunavyowaza. Ukiyashika hayo ukayaweka ndani, utapata burudiko ndani. Aliwahi zungumza Yesu katika Mathayo 12 48 mpaka 50. Katika Mathayo 12 48 mpaka 50 anasemaje pale? Aliwahi zungumza Yesu kitu fulani mahali hapa, na katika Luka 14 25 mpaka ile 27 alizungumza. Ndio,
Mathayo 12 kuanzia 48.
ndio.
Biblia inasema, akajibu akamwambia yule aliyempasha habari,
Akajibu akamwambia yule mpasha habari, mama yangu ni nani jamani?
mama yangu ni nani
Sasa na ndugu zangu ni akina nani?
na ndugu zangu ni akina nani? Akanyoshea mkono wanafunzi wake
Akawanyoshea mkono wanafunzi wake akasema, tazama mama yangu na ndugu zangu.
akasema, tazama mama yangu na ndugu zangu. Kwa maana yeyote atakaye kuyafanya mapenzi ya Baba
Kwa yeyote atakaye kuyafanya mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni,
aliye mbinguni, huyu ndiye ndugu
Umeketi leo unasikiliza neno lake, unasikiliza neno la Mungu.
Amen.
Haujaenda kwenye miungu, haujaenda kwenye mizimu, haujaenda kwenye matambiko, haujaenda kwenye masanamu. Umekaa ukisikiliza neno lake. Haleluya, haleluya. Huyo ndiye ndugu yake na Kristo. Huyo ndiye atakayepokea vitu vya kimbingu. Anayesikiliza Yesu Kristo, anayeketi na kumsikiliza Yesu Kristo, ndiye atakayepokea vitu vya kimbingu. Hivyo vinateremshwa. Kuna uzima ndani. Amen. Katika Mathayo, katika Luka 14:25 mpaka 27.
Luka 14, 25 mpaka 27.
Ha? Mpaka 27. Ndio.
Biblia inasema makutano mengi waliokuwa wakifuatana naye, aligeuka akawaambia, kama mtu akija kwangu naye hamchukii baba yake na mama yake na mke wake na wanawe na ndugu zake wa kiume,
Aligeuka akamwambia, kama mtu akija kwangu naye hamchukii baba yake na mama yake na mke wake na wanawe na ndugu zake wa kiume na wa kike,
na hata nafsi yake mwenyewe, hawezi kuwa mwanafunzi wangu.
naam hata nafsi yake mwenyewe, hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yeyote ambaye amekusanyika mahali hapa lakini hawezi kushinda mikiki mikiki ya nyumbani mwake, baba anamsumbua, mama anamsumbua, anasema acha kumwabudu Yesu Kristo, acha kumwabudu Mungu, acha Bwana, acha Bwana, acha Bwana. Asiyeweza kushinda hiki hawezi kuwa mwanafunzi wa Kristo, hawezi kupokea uponyaji kutoka mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Mbu maana yake nini? Sio mbu huyo. Hapa ameandikwaje? Mbu rangu. Mbu langu maana yake nini jameni? Dada, sawa? Yaani wewe wa kike wewe unaitwa mbu, sio mbu ule wa kung'ata. Sawa? Sasa mbu langu kibiblia, mbu maana yake huyo aliyechukulia mbu huyo hapo ni dada, yaani mtoto wa kike. Yaani wa kike ndio anasema mbu langu. Kwa sababu mbu maana yake nini? Mbu huyo anatung'ata. Yaani wa kike. Yaani mtu wa kike kwa Biblia anaitwa mbu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Kwa asiyeacha, asiyepambana, asiyepambana. Baba amenikataza bwana. Baba amesema hapana. Huwezi kuwa mwanafunzi wa Kristo. Mama amenikataza, huwezi kuwa mwanafunzi wa Kristo. Mke wangu bwana amesema nikirudi tu tutaenda kukaa kwenye kigogo. Kwenye kiti kwanza tuyajenge. Imekuwaje? Imekuwaje unamwabudu Yesu Kristo? Inakuwaje wewe unaenda kanisani? Sema, bwana, mke wangu amesema yaani tunaachana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini katika Korinto wa kwanza sura ya 7 amezungumza kwa habari ya mahusiano pale. Sawa? Akasema hivi, mtu mmoja ikitokea watu wawili wapo kwenye ndoa, mmoja akampokea Yesu Kristo, mwingine hajampokea Yesu Kristo. Anasema hivi, yule ambaye hajampokea Yesu Kristo akiamua kuachana na mimi, yaani una maana yake itokee tuliona hatujaokoka. Sasa yeye akaokoka. Biblia inasema hivi, kama mimi nitaamua kumwacha kwa sababu ameokoka, basi ndoa na ivunjike kwa sababu ya Kristo atakapoweka msimamo. Ila yeye ana faida kwa sababu Mungu atampigania.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu vitatokea kwenye maisha yako. Katika Korinto wa kwanza sura ile ya 7 amezungumza hayo. Au ni wa pili? Ni wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Amezungumza. Bwana Paulo alikuwa anatoa ushauri. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Sasa maneno ya Yesu mara nyingi ni kamili kiasi kwamba ni vigumu kwa watu wengi kuyaamini. Ni kamili kwa sababu ni kamili. Maneno ya Kristo ni kamili kiasi kwamba ni vigumu kwa watu wengi kuyaamini. Ni kamili, yamekamilika, hayana udhaifu wowote, hayana mapungufu yoyote. Ndio maana kuna watu wengine nawapa vigumu kuyaamini, kuyaishi. Kuishi katika pendo la Kristo, watu wengi wanachukulia huko. Hivi kama hivi ulivyo kanisani hivi, kuna taabu gani? Eti hakuna, si ndio? Ni mbwembwe tu za ibilisi tu. Hakuna taabu yoyote.
Arudi wachawi wana mng'atang'ata, si ndio? Wachawi wanakula nyama yake, wachawi wanasumbua. Anaona tu bora hivyo tu, ila yani kustarehe hivi ni taabu, anaona ni taabu kustarehe hivi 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 tu. Yaani ukiwa kwa Kristo, biashara unafanya, kulima unalima, kutembea unatembea, kufanya nini unafanya, eh? Tulikuwa tunaongea na Mama Damsi juzi, tulikuwa na Alex. Lakini si Yesu ametusafisha tumefika mpaka Dodoma. Tumefika mpaka ukumbi wa JK wanaofanyiaga mikutano viongozi wakuu wa kitaifa. Tuliwahi fika mle, lakini hii ni kwa sababu ya Yesu. Lau walifika pale, lau huyu huyu alifika mle kwenye ukumbi, hajasoma wala nini, lakini alifika kwenye ukumbi. Wanaofanyia vigogo mle, yani mawaziri, rais, ukumbi wa JK pale Dodoma, center kabisa. Fika pale. Alafu tukaenda mpaka tukakaa kule kwenye kota za UDOM, yani chuo kikuu cha Dodoma, ndio tulikuwa tunakaa. Mabweni ambao wanafunzi wanaosoma masters, wanaosoma nini, tulilalia vitanda vyao. Lakini sababu ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Hivi tu, lakini watu wanaona ni tabu kweli kweli kuishi na Yesu hivi hivi. Bwana Yesu asifiwe. Mimi huwa ninashangaa na ninashangaa na mpaka ninaendelea kushangaa jinsi watu wanavyokuwa wapo. Ni vema kuyaishi maneno ya Kristo, tukayaweka ndani, kwa sababu ndani yake kuna uponyaji, kuna amani, kuna uzima, kuna nguvu, kuna uwezo na nguvu ndani yake. Haleluya, haleluya. Yesu alisema hivi katika maneno yake, alisema hivi, jambo la kwanza, yeye ni njia na kweli na uzima. Yeye ni njia na kweli na uzima. Kwa kama unataka kwenda mbinguni, lazima upitie kwake yeye. Yeye mwenyewe ndio njia. Alafu hiyo njia sio ya uongo uongo, ni kweli. Alafu katika kweli huko huko kuna uzima na ndani yake. Mimi ni kweli na uzima. Jambo la pili, Yesu alisema hivi, yeye ni mlango, yani ni mlango wa kondoo, mlango wa kuingilia mbinguni. Yeye mwenyewe ndio lango. Ukiwa nje ya Kristo hauingii mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la tatu alisema hivi, yeye ni mchungaji mwema, anakuchunga vema, anajua. Na uchungaji wa Yesu Kristo anakuchunga. Tunapozungumza habari za kifalme, tunazungumza kwa habari ya mambo ya rohoni. Kuna vile vitu ambavyo huwezi kuviona kwa macho hivi, ila kupitia Yesu Kristo vinaharibiwa. Tunapozungumza, tunapoingia kwenye ibada, tunashughulika na mambo ambayo hayawezi kuyashughulika, huwezi kuyashughulika kwa mikono hii. Ukilogwa huwezi kwenda, huwezi kusema sasa ngoja nitoe hiki kilichoniloga. Ni vitu vya rohoni. Ukivamiwa na pepo, maana pepo ataondolewa kwa njia ya kiroho, ya kiimani, wala si katika dawa. Huwezi kumlisha pepo Panadol, huwezi kumlisha pepo Flagyl, huwezi kumlisha pepo dawa nini. Pepo akiingia kwa njia ya kifua kikuu, huwezi kumlisha dawa ya kifua kikuu akawasikia. Atasikia atakapokunywa dawa ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Utamnywesha, utakimbiza kimbiza mpaka utaenda Muhimbili, lakini pepo anaendelea kuning'inia, maana hasikiaji kwa dawa za kawaida hizi. Pepo anasikia kwa dawa ya Yesu Kristo peke yake. Haleluya, haleluya. Yeye ni nuru ya ulimwengu. Jambo la nne, yeye ni nuru ya ulimwengu. Yesu Kristo anatuangazia pale tunapokuwa tunatembea, pale mambo yanapotuijia tunaona kama giza giza hivi. Sioni jamani, sielewi mimi nafanyaje hapa. Sasa Yesu ni nuru, anakumulikia, unaanza kuona, unaanza kuelewa ufanye jambo gani. Yeye ni nuru ya ulimwengu. Alizungumza maneno haya. Jambo lingine la tano, hakuna aendaye kwa Baba bila kupitia kwa Yesu Kristo. Hakuna awezaye kwenda kwa Baba bila kupitia kwa Yesu Kristo. Hakuna awezaye kupita kwa Baba, kuingia kwa Baba, kupenya kuingia kwa Baba Bila kupitia kwake Yesu Kristo. Umuhimu wa maneno ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Au ulikuwa unataka na vifungu, nitakuja kutajia siku nyingine. Mimi nilikuwa nachambua ambayo Yesu aliyasema maneno ya kuishi ili unajua kwamba ili dunia hii nimulikiwe, Yesu ndio nuru yenyewe. Ili niweze kuchungwa vizuri, atakayenichunga hata kama ukilala si unajua unakuwa umeshakufa nusu ya kufa hiyo. Si ndio? Sasa nani ana operate mambo yako? Nani anakuchunga kwa muda huo ambao wewe umelala usingizi? Unaota unalima na kulima. Nani? Nani anakuchunga sasa wakati huo umeshapoteza fahamu, huelewi kinachoendelea duniani? Yesu ni mchungaji mwema, anatuchunga muda wote, anatukusanya muda wote, anatuhifadhi muda wote, anatuleta pamoja muda wote. Amen. Umuhimu wa maneno ya Yesu Kristo. Jambo la kwanza, maneno ya Yesu yana nguvu ya kutakasa moyo, pia yanaleta uzima. Yohana 15 mstari wa 3. Yohana 15 mstari wa 3. Yohana 8 mstari wa 51. Yohana 8:51. Pia Yohana 6:63. Lakini vile vile Yohana 6:68. Yohana 8:51. Yohana 6:63. Yohana 6:68. Kwa hiyo maneno ya Yesu yana nguvu ya kutakasa moyo, pia yanaleta uzima ndani. Unatakaswa, unaoshwa, alafu unaletewa uzima ndani kwa maneno ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Hebu soma hapo. Soma hiyo.
Yohana 15:3. Biblia inasema, ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno
Ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia. Ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia. 8:51.
8:51. Amini amini nawaambia, mtu akilishika neno langu hataona mauti milele.
Amini amini nawaambia, mtu akilishika neno langu hataona mauti milele. Usione mauti milele.
Amina.
Usione mauti milele.
Amen.
Utakasike kuanzia leo.
Amen.
Uwe safi kuanzia leo.
Amen.
Mauti sio sehemu ya maisha yako.
Amen.
Magonjwa sio sehemu ya maisha yako.
Amen.
Vurugu sio sehemu ya maisha yako.
Amen.
Changamoto sio sehemu ya maisha yako.
Amen.
Mapito sio sehemu ya maisha yako. Kukataliwa sio sehemu ya maisha yako. Haleluya, haleluya. Hey! Sasa yeye anayesikia neno langu hataona mauti kamwe milele. Neno la Yesu linaondoa takataka za kila namna, changamoto za kila namna, vurugu za kila namna. Unakuwa safi kweli kweli. Yaani wakikushika ni unga ule ambao umepitia kwenye chekecheo ambao haipitishi hata punje hata moja. Haleluya, haleluya. Huko kwingine utasoma.
Amina.
Amen. Huko kwingine utasoma kwa wakati wako. Hayo ni kwa ajili yako mwenyewe. Au unataka kusoma? Soma basi 6:63 baba.
6:63. Roho ndiyo itiayo uzima,
Roho haijatuita, roho ndiyo itiayo uzima.
mwili haufai kitu.
Mwili haufai kitu.
Maneno haya niliyowaambia ni roho tena ni uzima.
Maneno haya niliyowaambia ni roho tena ni uzima. Kwa maneno ya Yesu Kristo uliyoyasikia upate uzima ndani yako.
Amen.
Pokea uzima ndani yako. Upate uzima ndani yako. Usiumwe tena. Usipate changamoto tena. Usikataliwe tena. Uzima uingie ndani mwako. Haleluya, haleluya. Jambo la pili, kuyasikia maneno ya Yesu ni kuchagua fungu linalokupasa unapokuwa upo hapa duniani, hapa ulimwenguni. Kuchagua kusikiliza, kuyasikiliza maneno ya Yesu ni kuchagua fungu linalokupasa uwapo hapa ulimwenguni. Yaani wewe ulipo hapa ulimwenguni, fungu lako ni kulisikiliza neno la Kristo. Ndio chaguo lako. Kumchagua Yesu Kristo ni kuchagua Yesu Kristo pekee yake. Luka 10:41 mpaka 42 ni kuchagua fungu.
Unashika, unarusha na kidogo, unaweka tena, unashika lingine, unaweka, unashika lingine mpaka lile unalionaona, unaligeuza, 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 unasema, hebu nipe hili hapa. Umechagua fungu lako lililo jema. Kwa fungu letu lililo jema ni kuchagua kumsikiliza Yesu Kristo peke yake. Watu wana maneno mengi ya kukatisha tamaa, ya kuvuruga, ya kukwambia sema wewe hautoboi mwaka huu, wewe unaisha, lakini hakuna kuisha. Fungu lililo jema ni Yesu Kristo. Anasema
Anasema Bwana akajibu akamwambia, Martha, Martha,
Bwana akajibu akamwambia, Martha, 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 Martha,
unasumbuka na kufadhaika kwa ajili ya vitu vingi,
unasumbuka na kufadhaika kwa ajili ya vitu vingi.
lakini kinachotakiwa ni kitu kimoja.
Kimoja tu.
Mariamu amelichagua fungu lililo jema
Mariamu amelichagua fungu lililo jema ambalo halitaondolewa.
ambalo halitaondolewa.
Ukisikiliza maneno ya watu huko duniani yenyewe yanaondolewa. Mtu unamsikiliza afu mnafuata, anaenda na kutelekeza huko mbele. Sasa Bwana, sikuelewa kama litatokea hivi. Sasa hapa kila mmoja juu ya kwake. Lakini anasema hivi, Mariamu amechagua fungu jema lililo bora ambalo halitaondolewa ndani yake. Yaani wewe ukiyashika maneno ya Yesu Kristo hakuna awezaye kuyaondoa.
Amina.
Yataishi ndani yako milele.
Amen.
Ukae Mariamu wa Sayuni, ukashike lilo fungu jema lisiondolewe kwenye maisha yako, likadumu milele, wala sikuondolewe mtu yeyote.
Amen. Amen.
Haleluya, haleluya. Yeye alikuwa anahangaika anapika pale, akajua Yesu ana njaa. Ni kweli ilikuwa ni muhimu, lakini cha muhimu kilikuwa ni kwanza kula maneno ya uzima, ndo hayo mengine yafuate hayo mamisosi hayo ndio yafuate. Lakini cha kwanza ni kuchagua fungu jema ambalo haliwezi likaondolewa ndani yako.
Amen.
Kuanzia leo uwaga muda mwingine unaenda kwa mtu sasa, Bwana nina kiu, hebu sema neno lolote kwa la Kristo, niambie neno lolote Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe unatoka siku nyingine ukiwa umekaa na huzuni, umeona huzuni imekukamata, usikae hapo, utajinyonga wewe. Toka hapo, nenda kaongee na mtu, sema wewe, nenda tu mwambie nipe neno lolote la kimbingu. Hilo ni fungu jema umechagua. Atakachokizungumza kitaponya roho yako, kitaleta uzima ndani yako, kitaleta afya ndani mwako, kuliko kama umekaa na mawazo yamekuandamia na shetani anasema unaona sasa, unaona sasa ulivyokuwa na hii leo umepatikana.
Amina. Amen.
Hapo anasema ukitoka tu ukienda kwa mtu atakucheka, ameshajua habari zako. Kumbe ni uongo, anataka kukandamiza kwa sababu ya mawazo yako tu.
Ndio.
Dawa yako ni wewe kutoka. Unaenda kwa mtu unasema nipe fungu lililo jema la kutoka mbinguni, hebu niambie, nimeona nije najuta kuwa na neno lolote la kimbingu juu ya maisha yangu. Hebu sema na mimi. Atanena jambo ambalo litaponya roho yako, litaleta uzima ndani yako.
Amen. Amen.
Lakini ungekaa ungeendelea kukaa, anaanza kuleta hivi panado, panado nikinywa tano sinaweza nikatuliza maumivu. Utatuliza maumivu na kulala jumla. Oh. Utatuliza maumivu na kulala jumla. Hautakula tena wali. Itakuwa imeenda hiyo. Tulia, kachagua lile fungu jema.
Amina.
Chagua fungu lilo jema. Acha kukaa na mawazo. Wapo watu wana maneno juu yako. Wapo watu watasema neno juu yako na utaponya roho yako.
Amen.
Haleluya, haleluya. Bwana ni mwema. Kuna jambo linatokea kwenye maisha yako. Kuna uzima umeingia ndani mwako. Kuna afya imeingia ndani mwako. Haleluya, haleluya. Jambo la tatu, kuyashika maneno ya Yesu. Au ulikuwa hujaandika hapo kwenye Luka hiyo? Jambo la pili tulikuwa na Luka 10:41 mpaka 42, kama ulikuwa hujaandika. Jambo la tatu, kuyashika maneno yake, yani kuyashika maneno ya Yesu ni ishara ya kushikamana naye, ni ishara ya kuwa pamoja naye. Kuyashika maneno ya Kristo ni ishara ya kuonesha nimeambatana pamoja naye, naongozana pamoja naye, ninatembea pamoja naye, ninaishi naye. Yaani mimi na yeye hatuachani, mimi na yeye tunadumu.
Kadri unavyoacha kuomba, wewe mwenyewe utakuwa shahidi, utakuwa unaona muda mwingine hata kwenda ibadani unaona, acha tu nitaenda Ijumaa. Kwa sababu nilikuwepo Jumapili. Nikipitisha moja sio mbaya, niende nyingine tu. Hiyo ni dalili mbaya ya kuonyesha hujashikamana naye. Walevi wanakutana kila siku kutimiza ahadi yao ya kugongeana chazi, mwanangu, kila siku. Sasa wewe mpaka wiki mbili. Vya Daudi. Kweli utaacha kula chakula kitamu? Mbona kila siku unakula? Yatupasa kula kila siku. Kama tunavyokula tunashibisha miili yetu, tushibishe na roho zetu kila siku.
Amen.
Yeremia anasema naliona maneno yako nikayala matamu kama nini, nikaona matamu kama nini. Unakosaje kula chakula kitamu namna hii? Mariamu akachagua fungu jema na wewe ukachagua fungu jema. Kwa hiyo anasema hili jambo la tatu anazungumza kwa habari ya kuambatana na Kristo.
Amen.
Twende Yohana 8:31. Yohana 8:31. Lakini Yohana 14:23 mpaka 24. Yohana 8:31. Lakini Yohana 14:23 mpaka ile 24. Anasemaje?
Yohana 8:31.
31. 8:31.
Biblia inasema Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini,
Ndio. Yesu akawaambia wale jamani, Wayahudi waliomwambia, kuna Wayahudi ambao wanamwamini Yesu Kristo na Wayahudi ambao hawakumwamini Yesu Kristo. Ni sana kusema kwamba akawaambia wale watu wa mtwango waliokuwa wamemwamini, akawaambiaje?
ninyi mkikaa katika neno langu mmekuwa wanafunzi wangu
Ninyi mkikaa katika neno langu mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli. Hebu wote tuseme kweli kweli.
kweli kweli.
Usiseme kweli tu, unasema kweli kweli. Hii inaleta msisitizo na mkazo kukuonyesha kwamba ni jambo la muhimu, yaani limefanyika, sio kwa ubabaifu, sio kwa udhaifu, ni kamili. Sasa ninyi mkikaa katika maneno yangu, hapo mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli. Ila usipokuwa katika maneno ya Kristo, hata kama unahudhuria FPCT Mtwango, uzima tele. Kama hujakaa kwenye maneno ya Kristo, bado hujawa mwanafunzi kweli kweli wa Kristo.
Ndio.
Inawezekana umekuwa mwanafunzi wa mchungaji. Kocha nienda kanione leo, nasema nimekuja na leo kanisani. Uwe mwanafunzi wa Kristo, usiwe mwanafunzi wa mchungaji.
Amen. Ndio.
Sawa?
Amen.
Kocha niende akanione leo. Wapendwa, leo nikaja ibadani. Tutakupongeza hilo, utapata sababu yako hapa duniani, mbinguni uendi. Na mambo ya kimbingu huyapati. Kwa sababu unakuja kujionyesha. Ukijionyesha faida yako maisha, sisi tumekuona macho hii. Haya ndio sababu yako tumeshakupa. Basi. Lakini anasema hivi, ninyi mkikaa katika maneno yangu, mkashika maneno yangu, hapo mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli, kweli kweli, isiyo udhaifu. Yaani sio udhaifu, ni kamili, kweli kweli. Yaani nilivyokuwa nasoma hii fungu hili, nilivyokuwa nalisoma usiku, yaani nikajikuta kwamba kuna wakati fulani watu nafundisha nyaraka ambao muda mwingine haziwasaidii watu, lakini mtu akishika kukaa katika maneno ya Kristo anakuwa mwanafunzi wake kweli kweli. Hakuna mwanafunzi asiyepokea vitu kwa Kristo. So kweli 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 mmekuwa wanafunzi wangu kweli. Yaani ilibidi nilale nikaanza kunena kwanza kwa lugha. Tukiwa wanafunzi wako kweli kweli. Nini sasa? Yaani leo nimeanza kuomba saa 10. Masaa mawili yote nimeishia kwa kutafakari maneno ya Mungu tu. Mmekuwa wanafunzi wangu. Yaani ninyi mkikaa katika maneno yangu. Haya ya kusema Yesu ndio uzima wenyewe. Yaani ya kusema Yesu ndio njia ya kwenda mbinguni. Haya ya kusema Yesu, kwa Yesu ndio kuna kila kitu. Ukikaa katika hayo, mmekuwa Wanaona ile movie ile aliyeingiza sauti ya Mariamu pale aliongea akasema, moyo wangu wamwadhimisha Bwana. Yaani kwa unyofu. Uje usikie pale. Moyo wangu wamwadhimisha Bwana. Sio kwa vurugu. Moyo wangu wamwadhimisha Bwana. Yaani hahitaji mambo mengine. Kwa utaona vitu vingine vya dunia hii ni vurugu tu. Unahitaji pondeke pondeke tu. Uwe mwanafunzi wake kweli kweli kuanzia leo.
Amen.
Haleluya, haleluya. Uwe mwanafunzi wa Yesu kweli kweli.
Amen.
Maneno ya Kristo yakae ndani yako ili umpendeze Bwana. Amen.
Amen.
Uliobaki huyo 14, 23 mpaka 24.
14:23 mpaka 24. Yesu akajibu akamwambia, mtu akinipenda atalishika neno langu, na Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake na kufanya makao kwake.
Ndio. Mtu akinipenda atalishika neno langu, na Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake na kufanya makao ndani yake. Sasa yani mtu akilishika neno langu, mtu akinipenda, mtu akimpenda Kristo atashika neno lake. Na akishika neno la Kristo, Baba naye atampenda mtu huyu. Alafu kinachofuata ni Yesu na Baba yako anakukuruka. Sasa mwanangu, huyu mtu ni hatari huyu. Wa duniani huko anasema amekosha moyo wangu. Ameukosha moyo wangu, hebu twende. Wanakukuluka alafu wanaenda wanaweka makao ndani. Uwe sehemu ya makao ya Bwana.
Amen.
Bwana aweke makao ndani yako.
Amen.
Bwana starehe ndani yako.
Amen.
Uzima ukae ndani yako.
Amen.
Amani tulie ndani yako.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Hebu fikiria, yaani Mungu aje afanye makao ndani yako. Kwa kipi ulichonacho? Kwa uzuri gani? Alafu na Mungu hajali una sura mbaya, una sura nzuri, una mwanya, una mwanya. Ni kushika neno la Kristo.
Amen.
Anakuja anaweka makao.
Amina.
Yaani haueleweki. Haueleweki. Hata una kichogo kikubwa, lakini ukishika neno la Kristo, Baba atakupenda.
Amina.
Alafu atakuja ataweka makao ndani yako.
Amina.
Haijalishi wanadamu wanakukataa, wanakudharau, wanasema miguu imepinda huyu, anatembea miguu imepinda. Ukishika neno la Kristo, Baba atakupenda. Alafu wanakuja na Yesu, wanaweka makao ndani yako.
Ndio. Amen.
Hata kama miguu imepinda, mikono imepinda, inashika namna hii, lakini ukishika neno la Kristo inatosha kabisa Baba kukupenda wewe, alafu wanakuja wanaweka makao ndani yako.
Amina.
Haijalishi umekataliwa na watu wa kila namna huko, ndugu zako, ukoo wako wamekutenga, wamesema wewe kweli unatoaga hoja dhaifu, lakini ukishika neno la Kristo, Baba atakupenda, alafu atakuja wataweka makao ndani yako. Hebu rudia hapa.
Yesu anasema, Yesu akajibu akamwambia, mtu akinipenda atalishika neno langu, na Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake na kufanya makao kwake.
Yesu akajibu akamwambia, mtu akinipenda atalishika neno langu, na Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake na kufanya makao kwake. Ushauri wangu, shika neno la Kristo, mpende Yesu Kristo, mtii Yesu Kristo, mwabudu Yesu Kristo, fanya ibada na Yesu Kristo, mwamini Yesu Kristo, tengeneza na Yesu, watakuja waweke makao ndani yako.
Amen. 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 Ndio.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Kwa hiyo kuna muda huwa tunahangaika, kuna muda huwa tunateseka kwa sababu hatujajua Biblia inatuambia nini. Ulikuwa unajua hivyo kwamba wewe ukishika neno la Kristo, ukimpenda Yesu Kristo, Mungu atakupenda? Ulikuwa unajua hilo? Alafu Mungu akikupenda, baada ya kumshika Yesu Kristo, wanakuja naweka makao ndani yako. Ulikuwa unalijua hilo? Taweka makao ndani yake. Tutaweka makao ndani yake. Atakuwa na burudani, atakuwa na shangwe, atakuwa na amani mtu huyo. Haleluya, haleluya.
Amen.
Jambo la nne, maneno ya Yesu yanadumu kuliko mbingu na nchi. Maneno ya Kristo yanadumu kuliko mbingu na nchi, kuliko mbingu na nchi, kuliko mbingu na nchi. Yanadumu, hayafutiki.
Luka 21:33. Maneno ya Yesu yanadumu milele. Maneno ya Yesu yanadumu milele. Maneno ya Kristo yadumu milele kwenye maisha yetu. Yesu aje aweke makao kwenye miili yetu ili magonjwa yaondoke, taabu ziondoke, shuruba ziondoke, mapito yaondoke, changamoto ziondoke za kila namna. Anasemaje baba?
Anasema mbingu na nchi,
Mbingu na nchi.
Luka 21:33.
Ehe.
Biblia inasema mbingu na nchi zitapita, lakini maneno yangu hayatapita kamwe.
Mbingu na nchi zitapita, lakini maneno yangu hayatapita kamwe. Mbingu na nchi zitayeyuka tu, zitaevaporate, zitaondoka, lakini neno la Kristo aliyosema kwenye maisha yako zitaendelea kudumu ndani yako, hayatapita kamwe.
Amen.
Hakuna kuondoa kamwe, hakuna kuvuruga kamwe. Amesema tutakuwa na afya, itakuwa hivyo. Hakuna kuondoa, hakuna kuyeyusha, hakuna kuvuruga, hakuna kuondoa. Haleluya, haleluya. Mbingu na nchi zinaondoka, zenyewe zinaenda tu.
Ndio.
Usifuate maneno ya watu wa dunia hii, wanaondoka na maneno yao.
Ndio.
Vile dunia itakavyokunjwa kama karatasi, na wao wataviringishwa humo humo ndani, alafu wataenda watatupwa huko.
Ndio.
Yaani ni sawa unafanya hivi, unafanya hivi, si ndio? Unaviringisha, yaani wewe ndio binadamu uko kwenye dunia, si ndio? Sasa dunia inafanya hivi, itakavyokuwa inafanya hivi, inakunjwa, na wao wataviringishwa humo, wataviringishwa tu, alafu wanatupwa huko jehanamu kwa ziwa la moto. Lakini Yesu anasema hivi, mbingu na nchi zinaondoka, zinapita, lakini neno lake haliwezi kuondoka na hakuna wa kuliondoa.
Ndio. Ndio.
Amesema tutaweka mikono juu ya wagonjwa na watapata afya. Hiyo ipo na leo ipo na leo inatendeka na leo inafanyika.
Ndio.
Haleluya! Amesema hivi, kwake yeye aaminiye, yeye anayemfuata Yesu Kristo, akishika neno lake, hapo aombe lolote analotaka nalo litakuwa la kwake, lakini baada ya kushika neno lake.
Ah.
Haleluya, haleluya. Lipo tumaini kwa Yesu Kristo, ipo nguvu kwa Yesu Kristo, ipo nguvu ndani ya maneno haya, kuna uponyaji ndani.
Ndio. Eh.
Hakuna haja ya kuishi kwa wasiwasi na mashaka.
Ndio.
Jambo la tano na la mwisho, tukimaliza hapo tunaenda kumwomba Mungu.
Amen.
Tumwambia Mungu, uweke makao ndani yangu, matatizo yaondoke, vurugu ziondoke, changamoto ziondoke, mambo yaondoke, kila namna. Yesu aweke makao ndani yako.
Amen.
Wanaokukataa muda wowote wakija wakikuona, tangu walivyokuwa wanakukataa zamani, sasa hivi akija kukuona anasema, wewe ni hatari sana, lakini zamani alikuwa anakukataa. Ulikuwa lakini sawa. Kukataliwa kuondoke kwenye maisha yako kuanzia leo.
Amen.
Jambo la tano, hatima ya maisha yetu ya umilele katika hukumu ipo katika vile unavyolishika neno la Kristo. Kwa namna nyingine hii inaweza kusema hivi. Unaweza kuongezea hapo kwamba unapolisikiliza neno la Mungu unafananishwa na mtu mwenye akili. Mwenye akili. Mwenye akili. Unafananishwa na mtu mwenye akili. Unalinganishwa na mtu mwenye akili. Hatima ya maisha yetu ya umilele katika hukumu ipo katika vile unavyoshika neno la Kristo. Hatima ya maisha yako wewe ya umilele, vile unavyotaka uishi, ipo katika vile unavyolishika neno la Kristo. Neno la Kristo. Mathayo 7:24 mpaka 27. Lakini Yohana 12:48. Mathayo 7 mstari wa 24 mpaka 27. Lakini Yohana 12 ile 48.
Na nane.
Nimesoma
Ehe.
Anasema, basi msihukumu
Ndio. Basi Mathayo 7:24 mpaka 27.
basi msihukumu hukumu ya macho, bali fanyeni hukumu iliyo ya haki.
Ehe. Hukumu ya macho. Basi fanyeni hukumu iliyo ya haki.
Basi baadhi ya watu wa Israeli.
Sio hiyo ni ngapi?
Mathayo 7:24 Biblia inasema, basi kila asikiaye hayo maneno yangu na kuyafanya
Ehe. Basi kila asikiaye maneno yangu hayo na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba.
na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga nyumba ile isianguke, kwa maana misingi yake imewekwa juu ya mwamba.
Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga nyumba ile isianguke, kwa maana misingi yake imewekwa juu ya mwamba. Mwamba wenyewe ni nini?
Yesu. Neno.
Ni nini?
Yesu ambaye ni neno.
Neno. Sasa hebu rudia mwanzoni tu mstari wa kwanza, mstari huo huo.
Biblia inasema, basi kila asikiaye
24 hapo. Basi kila asikiaye hayo maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba.
hayo maneno yangu na kuyafanya atafananishwa mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba.
Sasa kujenga juu ya mwamba ni nini? Ni kulisikia neno la Mungu na kulishika, ndio kujenga juu ya mwamba, sio kuokoka tu. Sasa, mimi nimeokoka, nimejenga juu ya mwamba. Oh, haleluya, shalom shalom. Hamna, ni kulishika neno la Kristo. Sawa?
Amen.
Ni kulishika nini?
Neno la Kristo.
Unamtingishia mwenzako huko na mimi nimeokoka Bwana, mimi nimeokoka, nasali kanisa la Kilokole, nimeshika, nimejenga juu ya mwamba. Haleluya, haleluya. Haitoshi. Kujenga juu ya mwamba ni kulisikiliza neno la Kristo na kulishika. Huyo mtu ndo amejenga juu ya mwamba. Atafananishwa na mtu aliyejenga juu ya mwamba. Mtu anayesikiliza neno la Kristo halafu halishiki, anafananishwa na mtu mpumbavu aliyejenga nyumba yake kwenye mchanga. Mafuriko yalivyokuja akaipiga, mvua ilivyokuja ikaipiga, upepo ulivyovuma ukaipiga, ikaanguka, na kishindo chake kilikuwa kikubwa mno. Lakini yule mtu aliyesikiliza neno la Kristo na kulishika anafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba.
Ndio.
Pepo zile zile zilizomwangusha mtu mmoja mwaka jana zilivuma zikaipiga ile nyumba, lakini hayakuanguka.
Amen.
Yaani majaribu yale yale yaliyomwangusha mwaka jana yule mtu fulani, yeye aliyempiga hajaanguka, hajapiga mweleka, bado nyumba yake inaendelea kusimama, bado ni imara.
Ndio. Ndio. Amen.
Maji yanatembea kwenye msingi tu, hayagusi hata ukuta, yanaendelea vile vile. Haleluya, haleluya. Majaribu yale yale, mapito yale yale, shuruba ile ile iliyomkuta mtu mmoja ikampiga mweleka, ameliwa na wachawi mpaka sasa. Lakini yule aliyejenga juu ya mwamba yalimpiga hayo hayo, lakini ikaishia kwenye msingi tu, haikugusa hata tofali, iliishia chini chini tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Majaribu kweli jamani, yamenisomba, yameniangusha. Tuombeane wapendwa. Awe jenga juu ya msingi, jenga juu ya Kristo, sikiliza neno la Kristo, liishi neno la Kristo, hayatakupiga tena hayo.
Amen. Amen.
Yakikuona tu yanakuogopa. Pale usijaribu, pale usijaribu, pale ni hatari. Ukisogea tu unakutana na uso pale, usijaribu. Usiwe mdhaifu, usiwe mdhaifu, usiwe mdhaifu wa kusikiliza neno.
Amen. Amen.
Ujenge juu ya mwamba.
Amen.
Yakija mafuriko yakutake upo imara, ikija upepo ikutake upo imara, ikija changamoto ikutake upo imara, upo imara,
Amen. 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 Hey.
sio udhaifu. Wewe unafikiri kuna mkamilifu hapa duniani? Hamna, na mimi mwenyewe nitakupiga upepo huo. Acha kabisa, yafaa kushinda.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yafaa ujenge juu ya mwamba. Juu ya mwamba ni nini?
Amen.
Kulishika, sio neno tu kusikiliza. Leo nimesikiliza neno, umeshikaje? Umedumuje? Umetendeaje kazi? Anasema kila sikiaye maneno yangu, ndio anasema kila sikiaye maneno yangu amejenga juu ya mwamba. Kila sikiaye maneno yangu na kuyashika, au kwa namna nyingine, na kuyafanya, au kwa namna na kuyatendea kazi, huyo ndiye anayefananisha na mtu mwenye ubongo sana, mwenye akili. Sema jamaa na akili, na akili ni hatari. Anafananishwa, unafananishwa. Ukisikiza neno la Yesu Kristo na kulishika, unafananishwa na mtu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo unafananishwa na mtu aliyejenga juu ya mwamba. 12:48.
12:48. Yeye anikataaye mimi, asiyekubali maneno yangu, anaye amhukumuye.
Yeye anikataye mimi, asiyekubali maneno yangu, Anaye amhukumuye.
Neno hilo nililolinena ndilo litakalomhukumu siku ya
Neno hilo nililolinena ndilo litakalomhukumu siku ya mwisho. Hilo neno lililolinena, yaani kupitia hilo neno, kwa kumkataa tu umekwisha kuhukumiwa. Kumkataa Yesu Kristo umekwisha kuhukumiwa. Sasa watu wangapi wamehukumiwa waliomkataa Yesu? Ni wangapi wamehukumiwa? Tutahukumiwa siku ya mwisho. Kwa maisha yetu ya umilele yanategemea jinsi vile ulivyoshika neno la Kristo na kuliishi, kulitendea kazi, likadumu ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Ufananishwe na mtu mwenye akili leo. Ujenge juu ya mwamba, maisha yako yawe juu ya mwamba, mapito yaondoke, changamoto ziondoke. Haleluya, haleluya. Simama pale ulipo. Hapatakuwa na magonjwa tena, maana tunajenga juu ya mwamba. Hapatakuwa na changamoto. Haleluya.
Amina.
Yote uliopandwa ili kumnasa mtoto katika jina la Yesu. Na yeyusha, na yeyusha, na yeyusha katika jina la Yesu. Huo mtego wote unaofyekua, fyatuka wewe. Nani wewe? Nani wewe? Nani wewe? Nani wewe? Wewe ni nani? Wewe ni nani? Wewe ni nani? Wewe ni nani? Ninachojua Bwana ameshasema hakuna jambo litakaloshindikana. Na ni wewe kila pando hilo. Chia. Achilia maisha yako. Achilia maisha yako. Achilia maisha yako. By power of force. Achilia neema kushinda katika jina la Yesu. Kila pando lilopandwa kwa mtoto huyu. Pando lolote. Pando lolote. Pando la kiburi. Wewe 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 pando la kiburi. Je, utashindana na Bwana mpaka lini? Wewe. Nakushukuru kwa neema yako na nguvu yako. Asante Baba kwa ajili ya ibada ya siku ya leo ambayo Bwana umetuhudumia vile Bwana ulivyokusudia wewe. Ndivyo Mtakatifu ndio mwenye nguvu zote. Na libariki wiki la kuanzia Jumatatu likawa ni wiki la kufurahi, likawa ni wiki la kustarehe, likawa ni wiki la amani, likawa ni wiki lenye nguvu katika jina la Yesu. Ushindi ukatokee katika maisha yake. Kila anapotembea akaone nguvu yako Bwana ikitembea katika maisha yake. Kila anachokifanya kikafanikiwe. Kila udhaifu wa kila namna umeyeyuka siku ya leo. Ninakushukuru jemedari wetu. Asante Mtakatifu. Kila kushindwa kumeshindwa siku ya leo. Alipokuwa anashindwa kumeyeyuka siku ya leo. Itakuwa ni wiki la kushinda, wiki la kufanikiwa, wiki lenye burudani, wiki lenye amani, wiki la furaha, wiki la kushinda yale yote ambayo alikuwa ameshindwa. Katika jina la Yesu Kristo. Amani yako Yesu Kristo iambatane pamoja na mtu huyu. Katika jina la Yesu ni kwamba nakushukuru. Amen.
Amen.
Mungu atubariki.